Yes, hii leo kama unavyoniona niko karibu na hii chuma. Hizi ni gari mpya ambazo zinakuwa zinasafirishwa kwenda mikoani, lakini pia kwenda nje ya nchi. Leo tunataka kuzungumza na madereva hawa maarufu kama madereva wa IT, tujue ni mambo gani wanapitia nyakati za usiku wakati kuendesha shughuli zao hizi, ni changamoto gani ambazo wanazipitia hapa hapa kunako Usiku Kama Mchana. Kachero, leo niko maeneo ya Ubungo hapa hapa jijini Dar es Salaam nikipiga stori na maswaiba wakitupitisha yale ambayo wanapitia nyakati za usiku kunako Usiku Kama Mchana. Bwana, Swaiba yuko ndani ya chuma mle, Swaiba ametulia na mimi sina iana, namfuata ili tuyajue mengi ambayo wanapitia nyakati za usiku. Tunazungumza na nani?
Naongea na Kevin Francis Mkoba.
Bwana Kevin.
Yes.
Okay. Bwana Kevin Mosi, nataka kujua kwenye shughuli zako hizi za kusafirisha magari haya mapya una muda gani?
Mimi sasa hivi na hizi IT nimeanza 2013.
Okay.
Mpaka hivi sasa ni miaka kama 12 sasa. Mpaka sasa.
Uzoefu wa kutosha kabisa.
Kabisa kabisa.
Okay.
Kabisa.
Nini kilikuhamasisha kuingia kwenye kusafirisha magari mapya?
Mimi kilicho ni hakuna ambacho kimeni nani. Mimi nilikuwa naendesha kwanza madaladala Dar es Salaam. Alafu hapo kuna jamaa yangu mmoja akanambia, Kevin, acha bwana daladala bwana, mtafute fulani bwana, ana kampuni kule amefungua. Ukishamuona yule pale, hizo kazi utaacha tu yani. Na kweli mimi toka hapo akanipa namba ya simu, nikampigia ndugu yangu ule, nikaonana naye. Sikio nafika tu, akaniambia njoo ofisini. Sikio nafika tu kwanza tu yani. Dada nikamwachia mtu dai wake. Nikapewa gari.
Okay.
Siku ya kwanza tu yani nikapewa gari. Bwana yule jamaa atakumpeleke Kasumuru boda hapo. Nikamwambia sawa. Nikaondoka mimi nikapeleka gari. Ndio katoka hapo ikawa sasa ndio moja kwa moja sasa.
Mpaka saa hizi umeshapeleka gari kwenye nchi ngapi?
Mimi njia yangu sana sana ni Malawi tu. Tunduma naweza nikaenda kwa mara moja kwa mwaka, mara mbili. Kigoma kule nilienda mara moja, Rusumo, boda ya Rwanda.
Tunajua kuna nyakati za mchana na nyakati za usiku. Na sisi tumekukuta hapa nyakati za usiku ukiwa unajiandaa kusafirisha. Pengine kipi ambacho kinakufanya utumie zaidi usiku kuendesha shughuli zako hizi?
Usiku kinatusaidia zaidi kwa sababu watu wa usalama barabarani wamepungua. Wanakuwa wachache.
Mnawakwepa tu usalama barabarani?
Tunakwepa usiku nani mchana, sababu mchana inakuwa inasumbua sana. Huwezi kufuateke mstari ambao umekuruhusu. Itabidi ufuate sheria. Kuna kibao cha 50 itabidi ufuate sheria. Lakini usiku tunatembea tu kwa kweli, sio siri.
Mnanyoosha tu.
Lakini sio ile speed Ukitembea kwa mfano kama mtu kama mimi mtu mzima, speed yangu labda 100 au 80. Hapo nitatembea umbali mrefu tu yani bila matatizo yoyote. Yeah.
Kwa kinachowafanya muende usiku ni traffic tu.
Kingine kwa kweli hakuna kingine. Hakuna kingine.
Sawa, kwenye shughuli zako hizi, najua kila mtu anapoendesha shughuli au anapofanya jambo lolote ile kuna nyakati anazipitia na hawezi kuzisahau. Na wewe bila shaka tangu miaka yote uliyozungumza, tangu umeanza kuendesha hizi shughuli za kusafirisha magari mapya, bila shaka kuna tukio umewahi kulifanya huwezi kulisahau. Mtu simulie katika matukio mengi uliyopitia, ni tukio gani ambalo huwezi kusema dai bwana, hii siku ilikuwa si mchezo?
Mimi katika tukio ambalo siwezi kulisahau kwa kweli, naongea kutoka moyoni, kuna siku moja nilikamatwa pale sehemu moja hapa ita mpakani mwa Mbeya na Njombe. Alinikamata askari pale. Ilitokea swala moja dogo tu la kawaida tu yani. Ushanielewa eh? Mimi nikaa nimekasirika. Tukaanza kushikana mashati mimi na yeye hivi. Umeelewa sijui eh? Yaani ile kushika kabisa kwamba ndio ngumi yani mpaka kaja mwingine.
Wewe na traffic akiwa kwenye mavazi yake yale meupe.
Akatuzuia pale na yeye mwenyewe akaniachia mkono. Akaniambia, kaka kweli nimekukosea bwana. Naomba yaishe.
Tukaishia hapo.
Hayo tukio zuri sana.
Silisahau kwa kweli kabisa.
Tukio gani jingine zaidi ya hilo?
Zaidi ya hilo kwa kweli hakuna bwana. Hakuna.
Na unaposafirisha kwenda kwenye mataifa ya wenzetu huko, utaratibu na hali huwa inakuwaje?
Kwa wenzetu na sisi, kwa mfano kama Malawi na sisi tofauti. Kwa mfano huko ukitembea mchana tochi si askari anajificha, lakini Malawi kule hawajifichi. Wanakaa hadharani kwenye kibao. Sisi huko askari wanajificha mchana.
Okay.
Na kwa huku kwa usiku, beria za usiku, beria huku kwa usiku zinatusaidia sana sisi madereva usiku. Japo wakati mwingine dereva lazima na askari usiku kuna ile kubishana kidogo kidogo, mmebishana mmefanya hivi, lakini sio ile yani ile kwamba kuleteana labda ukorofi wa ajabu na itokee tu. Na hiyo unajua siku hizi madereva wamekuwa vijana ni wengi, umri wa miaka 30 wamejua ni wengi mno sasa hivi. Kwa hiyo wana wajuaji, yani askari hawezi akamheshimu na ajui labda kuheshimu mambo ya barabarani, si umeelewa? Iko hivyo.
Sawa. Kwetu kuna beria na nchi za wenzetu usiku inakuwaje?
Beria ipo. Kwa mfano Malawi beria ipo, lakini beria za Malawi mara nyingi sana, kwa mfano kama Malawi pale unapoingia kuna sehemu ambayo inaitwa Pusi. Pale kuna beria Pusi, kuna beria wapi pale wanapaita kule Kaponga, kuna beria kama tatu hivi. Lakini wale sasa tatizo wale kwa beria za usiku zile ni watu wa immigration, watu wa uhamiaji, polisi wahamiaji wa ndio huwa wanakuwepo. Wenzetu kule yani mambo ya kuingia hivi kiolela aise ni ngumu sana. Nchi yao ni ndogo, lakini ni ndogo na maskini, lakini ni wakorofi kwenye kuingia. Ukauzi ni mkubwa wa hatari yani.
Kwamba kwetu huku mtu anaweza kaingia kiholela usiku?
Sisi kwetu polisi wa uhamiaji wako sehemu chache sana kabisa yani. Kwa mfano boda ya Malawi. Boda ya Malawi kuna sehemu wanapaita Stamiko, geti ya kwanza ile. Wakati mwingine wanakaa pale askari wa uhamiaji, wakati mwingine hawapo. Geti nyingine ambapo wanakaa askari wa uhamiaji wanapaita Kayuki. Pale wakati mwingine wapo, wakati mwingine hawapo. Na hawa unaona huku wamejaa huku wa Malawi, Dar es Salaam, Tanzania, wanakuja kufanya kazi, wanapanda mabasi pale boda.
Sawa sawa.
Wanapanda pale, beli akiangalia pale hamna, gari zinapita, askari wakati mwingine askari wanakuwa wapo wale wahamiaji, wengine hawapo. Kwa hiyo wanakuwa watu wanapita tu wanaingia.
Sawa sawa.
Kwetu kule wenzetu uingii ndugu yangu.
Wako strict.
Malawi nchi yao ni maskini afu yani, lakini wapi uingii tofauti na sisi.
Haya bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana kiongozi.
Okay.
Nashukuru sana.
Yes, bwana, mengi umesikia kutoka kwa Swaiba Kishanasi yale alopitia nyakati za usiku wakati wa kuhakikisha chuma yake inafika huko inakotakiwa kufika, iwe mkoani au nje ya nchi, kama alivyosema kwamba yeye huwa anasafirisha magari kuelekea nchi ya Malawi. Mengi umeyasikia kutoka kwake bwana, mimi sina cha kuongeza. Kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana. Till next time, ciao.